Na mtazamaji wa Millard Ayo na Ayo TV popote pale ulipo, ni kualike siku hii ya leo ambapo tunakwenda kutazama mustakabali wa Irani baada ya kifo cha aliyekuwa kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei kilichotokea siku ya Jumamosi tarehe 28 ya mwezi wa pili. Na kwa njia ya mtandao nimemwalika mwandishi wa habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle kutoka Bonn, Ujerumani. Pasina shaka nipo na Rashid Chilumba. Rashid, karibu sana.
Asante sana Jerome.
Na asante sana. Kwanza kabisa ningependa kufahamu kifo cha Ayatollah Ali Khamenei kinaleta tafsiri gani kwa Mashariki ya Kati pasina shaka na Iran?
Bila shaka yote kifo cha Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa Iran, kimeitikisa jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran kwa sababu kama unavyofahamu kwa katiba ya Iran, yeye ndio kiongozi mkuu na amekuwepo madarakani kwa karibu miaka 40 tangu alipochukua hatamu za uongozi mwaka 1989 kufuatia kifo cha aliyekuwa kiongozi wa kwanza wa Iran Ayatollah Ruhollah Khomeini. Na ukitizama kihistoria, jamii kubwa ya Wairan ni kana kwamba wanamjua Khamenei, na kihistoria hata wale waliokuweko wakati wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ya mwaka 1979 na wakati Khomeini anaingia madarakani kama kiongozi mkuu wa Iran hawakufaidi sana uongozi wa miaka karibu 9 ya Ruhollah Khomeini kwa sababu baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, Iran ilitumbukia kwenye vita na jirani yake Iraq. Ilikuwa ni vita vinavyohusu zaidi misingi kati ya madhehebu ya Ushia. Kama unavyofahamu, Iran ni nchi inayoongozwa chini ya misingi ya dini ya Kiislamu kwa madhehebu ya Shia, na wakati ule Saddam Hussein wa Iraq alikuwa anaonekana kama ndio kiongozi wa mataifa yaliyokuwa yanafuata Uislamu lakini unaozingatia misingi ya Kisuni. Kwa hiyo palipigana vita kwa karibu miaka 8 na vita vilipokwisha, Khomeini kwa maana ya kiongozi mkuu wa kwanza wa Iran akawa ameaga dunia na mara moja Khamenei akarithi mikoba hiyo. Kwa hiyo kwa miaka yote ni kana kwamba yeye ndiye ameanzisha na kutoa mwelekeo wa Iran hii tunayoiona leo. Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi anayetizamwa na wengi, mtu anayezingatiwa ndani ya Iran kuwa ndiye msingi wa uimara unaoonekana wa Iran dhidi ya wale inaowazingatia kuwa maadui wake kimataifa, kwa maana ya Marekani na Iran na yeye ndiye mlinzi kwa hakika wa mapinduzi yenyewe ya Kiislamu. Kwa hivyo kwa vyovyote vile kifo chake kimeacha ombwe kubwa, bwiwi la huzuni na simanzi, na hilo unaweza kuliona kwa jinsi umma ulivyomiminika mjini Tehran baada ya kutangazwa kwamba ameuawa kwenye mashambulizi ya Marekani na Israel ya siku ya Jumamosi.
Lakini pia linaweza likawa limeacha ombwe kwa mfumo wa utawala pamoja na saikolojia, labda kwenye swala zima la ulinzi na shughuli kama hiyo. Tumeona baadhi pia viongozi kadhaa wakubwa tu katika jeshi na wameuawa pasina shaka.
Ndiyo, ni huzuni ndani ya Iran, lakini ni ushindi kwa maadui zake, kwa sababu hakuna ambaye alitaraji kuwa shambulizi la kwanza kabisa lingemlenga na kufanikiwa kumuua kiongozi mkuu wa Iran. Huyu ni mkuu wa nchi, ni jambo ambalo kwa kawaida katika medani za vita kusema kweli ni nadra kutokea kwamba nchi moja inaishambulia nyingine, alafu katika shambulio la mwanzo kabisa anayelengwa ni mkuu wa nchi hiyo ambayo imeshambuliwa. Kwa hiyo shambulizi hili na kifo chake limeacha kama nilivyosema ombwe na mparaganyiko ndani ya utawala wa Iran, kwa sababu sasa hakuna sauti moja iliyokuwa inawaunganisha kwa miaka karibu 40 wa Iran wote ambaye ilikuwa ni Khamenei. Lakini kwa namna yote ile itakuwa vile vile imepunguza ama kuongeza ama kupunguza morali ya wale waliokuwa wanaamini chini ya uongozi wake Iran inaweza kukabiliana na mahasimu wake hasa Marekani na Iran na hilo unaweza kuliona kwa jinsi matukio yaliyofuata tangu baada ya kifo cha Khamenei. Unaweza kudhani kwamba hakuna uongozi Mkubwa pale katikati mjini Tehran. Yani ukiona hata jinsi gani wanavyopambana sasa katika vita, unaweza kuhisi ni maamuzi yanayochukuliwa katika ngazi ya chini badala ya kuwa yanachukuliwa mjini Tehran. Kwa nini? Kwa sababu ya hilo ombwe lililojitokeza. Tunafahamu ndio Iran inaye rais ambaye ni Masoud Pezeshkian, lakini kwa mujibu wa katiba ya Iran, kusema kweli si mtu mwenye nguvu sana na hana udhibiti wa kutosha wa vikosi vya jeshi. Ayatullah mwenyewe ndio alikuwa hasa msimamizi wa vikosi vya jeshi la Iran, ikiwemo kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Iran. Kwa hivyo hatujui ni kwa umbali gani wataweza kukabiliana na kishindo kinachowakabili sasa, lakini kwa vyovyote vile mtikisiko ni mkubwa.
Na kwa mujibu wa katiba ya Irani, pasina shaka kifungu cha 111 tunaona kwamba baada ya kifo chake Ayatollah Ali Khamenei ni kwamba kumechaguliwa uongozi wa muda mfupi ama wa mpito pasina shaka ambao unamhusisha Araf, lakini pia rais mwenyewe Pezeshkian, lakini pia mwanasheria mkuu. Tunaweza kusema hawa viongozi ambao wamechaguliwa, tunaweza tukasema kwamba wana nguvu ya kufanya maamuzi ama nguvu ya kweli iko mikononi tu mwa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC.
Kusema kweli ni walinzi wa mapinduzi sasa ndo wanaamua nini kifanywe, na ukitizama kusema kweli hili baraza la mpito la hawa watu watatu, kwa maana ya Arafi ambaye ni mkuu wa baraza litakalo simamia mchakato wa kuchaguliwa kiongozi mkuu mpya, alafu Rais Masoud Pezeshkian na jaji mkuu wa Iran, watu wenye ushawishi mkubwa ukimwondoa Arafi kusema kweli. Kwa hivyo kwa kipimo chochote kile unaweza kuona kuwa amri haitoki kwao. Watajaribu bila shaka kuonyesha kwamba kuna mshikamano na wao wana udhibiti wa kinachoendelea, lakini kwa mtu yeyote anayezijua siasa za Iran na hasa linapohusika makabiliano ya kijeshi kati ya Iran na nchi kutoka nje, nguvu hasa ilikuwa ni mikononi mwa Ayatollah Ali Khamenei, na kwa hivyo kwa kuondolewa kwake kumeacha ombwe ambalo vile vikosi ambavyo alikuwa akivisimamia na maafisa na makamanda ambao alikuwa ameunda nao mahusiano ya karibu na mwongozo maanake kuwalea, linaonekana wazi ombwe hilo.
Sasa kwa nyakati kama hizi, Rashid Chilumba, umezungumza vizuri, kuna ombo kubwa ambalo pasina shaka linaonekana ama limejitokeza kwa sababu ya kiongozi mkubwa amedondoka na baadhi ya wengine kwenye jeshi ambapo rais hana sauti kubwa pasina shaka kulingana na katiba ya Iran. Sasa hivi tuitegemee Irani katika namna gani, hasa katika mapigano ambayo yanaendelea?
Sio kwamba hakuna vigogo wenye sauti na wanaoweza kuvisimamia ama kutoa mwongozo, lakini kwa bahati mbaya sio katika hili kundi la watu watatu. Yuko kwa mfano katibu wa Baraza la Taifa la Usalama anaitwa Larijani. Yeye ni miongoni mwa wale wanaotajwa kuwa ndiye mwenye ushawishi mkubwa, na hata tangu majuzi tumeona yeye ndo anatoa kauli kupitia kwenye mitandao kama mtandao wa kijamii wa X. Kwa mfano leo tu asubuhi alisema baada ya kuripotiwa taarifa kwamba Marekani, Rais Donald Trump anasema Iran inamtafuta kutaka kurejesha mazungumzo. Larijani alijitokeza na kusema Iran haitozungumza na Marekani. Lakini liko pia swala jingine linalotajwa kwamba kabla Khamenei hajauawa, ziko hisia na fikra ambazo zinasemekana kuwa hili lilitarajiwa kwa sababu ilikushaanza kuzungumzwa tangu Iran ilipopigana vita na Israel mwaka jana kwamba Israel ilikuwa inanuia kumlenga kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Kwa hivyo kulishakuwa na matayarisho ya namna gani vikosi vya jeshi vitafanya kazi ikitokea Khamenei ameuawa, na hilo limetokea, na ndio maana unaweza kuona bila shaka mpango huu wa matayarisho wa kifo kikitokea ulitekelezwa mara moja baada ya shambulizi la Marekani na Israel, kwa sababu ndani ya saa 2 tu Iran ilianza kujibu kwa kufyatua makombora kuelekea Israel na kuzilenga kambi za jeshi za Marekani kwenye eneo zima la Ghuba na Mashariki ya Kati. Kwa hivyo unaweza kuhisi kwamba madaraka ni kana kwamba yalitengenezwa katika mfumo Wa kufanya uamuzi kutoka chini. Lakini tatizo la utaratibu wa namna hii ni kuwa huna mamlaka kuu mjini Tehran inakosa udhibiti wa kuamua mashambulizi yawe kwa umbali gani, kwa ukubwa upi, kwa mwelekeo gani, kwa sababu kama umeyatawanya na hakuna chombo kimoja kinachosimamia mashambulizi yanafanyikaje, ni rahisi kufanya makosa katika mashambulizi. Unaweza ukakuta labda msimamo wa serikali kuu ni kutoshambulia miundombinu ya kiraia kwenye mataifa jirani, badala yake mwelekeo uwe ni kushambulia zaidi maslahi ya Marekani. Sasa kama hakuna udhibiti huo, ni rahisi watu katika ngazi za chini kuona hawa wamemuua kiongozi wetu mkuu na sisi tunataka kufanya chochote tunachoweza kwa sababu tuna silaha na tuna uwezo wa kufitua, wakafanya hivyo. Hiyo ndio hatari iliyopo kwa sasa.
Asante sana. Na tangu aingie madarakani pasina shaka mwaka 1989, Khamenei aliimarisha sera ya upinzani mkali, tunaweza kusema hivyo, dhidi ya Marekani pamoja na Israeli. Sasa baada ya kifo chake tunaweza kushuhudia mabadiliko ya sera ama mwendelezo wa mkakati utakuwa ni ule ule?
Si rahisi kusema kwa sababu kama unafuatilia kwa karibu kinachoendelea sasa Iran, sasa hivi Iran ipo katika kipindi kigumu sana. Marekani na Israel zimesema tangu zilipoanza hiyo operesheni yao kwamba lengo lake kama inawezekana ni kubadilisha utawala wa Iran, kwamba Jamhuri ya Kiislamu ifikie mwisho baada ya miaka 47. Marekani na Israel zingependelea kuwa na serikali mjini Tehran yenye misimamo ya wastani isiyoegemea misingi ya kidini ambayo ndiyo chanzo cha uhasama kati ya pande hizi mbili, na ingependelea zaidi kuwepo serikali ambayo inaweza kuidhibiti. Sasa nasema ni mapema kwa sababu hatujui, kwa sababu vita vinaendelea. Kujua ni nini kinafuata, hatma ya Iran itakuwa ni iwapo vita hivi vitasimama na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itaendelea. Hilo ni suala ambalo kwa sasa hatuwezi kusema. Rais Donald Trump wa Marekani amesema amedhamiria kuendelea na operesheni hii kwa hadi wiki 4 hadi 5. Hatujui baada ya wiki 4 hadi 5 kama pengine uwezo wa jeshi la Iran utakuwa umeharibiwa kabisa na hata umma labda wa Iran utainuka na kuipinga serikali, ama hata maafisa wa Iran watasalimu amri na kusema tumeshindwa, lipitishwe azimio la kuunda serikali ya mpito, alafu Jamhuri ya Kiislamu ianguke. Lakini uwezekano huo unatiliwa mashaka kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inaweza kuendelea, lakini mimi kwa sasa nisingependa zaidi kuzungumza nini kinaweza kufata ama kiongozi gani mpya anaweza kuchaguliwa ama atakuwa na msimamo gani. Naamini hata wenyewe sasa mjini Tehran mwelekeo hasa ni kujaribu kuhakikisha mapinduzi ya mwaka 1979 yanalindwa, utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran unaendelea, na hilo litafikiwaje ni swala la kusubiri kusema kweli.
Kuna baadhi ya majina ambayo yanatajwa akiwemo mtoto wake Mojtaba, pasina shaka anatajwa kuwa miongoni mwa ambao wanaweza wakarithi kiti chake. Wametajwa wengi na vyombo vya habari hata na wachambuzi mbalimbali wa kimataifa. Wewe kwa mtazamo wako unatazama vipi kwa wale ambao wanatajwa?
Hili ni jambo geni katika miaka ya karibuni, hilo lazima lijulikane. Kwa miaka karibu 40 Iran haikuwahi kumchagua kiongozi mpya mkuu wa nchi hiyo, na kama nilivyosema, Khamenei alikuwa ni kiongozi wa pili, na utaratibu unafahamika kikatiba kuwa kiongozi anapokufa linakutana baraza la maulamaa la idadi ya watu 88 ambao ndio watakuwa na jukumu la kumchagua kiongozi mpya miongoni mwa majina yatakayokuwa yamependekezwa na baraza la usimamizi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Kwa hiyo kusema nani na nani si rahisi, kwa sababu hata sasa ziko taarifa zinasema mtoto huyu wa kiume Mojtaba wa Khamenei huenda pia ameuliwa, kwa sababu bado kuna kiwingu kizito cha taarifa kutoka Tehran ya nani yuko hai, nani ameuliwa, na hata uwezekano wa kesho nani atakuwa hai, kwa sababu unaweza ukasema leo unamuona Masoud Pezeshkian yuko hai ama Larijani ama Arafi yuko hai, Huwezi kujua kwa sababu vita bado inaendelea. Unaweza ukashangaa kesho ama kesho kutwa ukasikia bomu limepigwa na wote wameuawa. Na hata Rais Trump mwenyewe alisema hivi karibuni kuwa walipokuwa wanapanga operesheni hii dhidi ya Iran walikuwa wametengeneza orodha ya majina waliokuwa wanaamini kwamba iwapo watafanikiwa kumuua kiongozi mkuu wa Iran, basi hao miongoni mwa hayo majina waliokuwa nayo mezani angeweza kuchukua wadhifa wa kiongozi mkuu wa Iran. Lakini akasema kwa katika majina karibu yote yale yaliyokuwa juu kabisa ya orodha wote wameuawa, maanake wote walikuwa ni sehemu ya mkusanyiko katika nyumba ya Khamenei na maeneo mengine yaliyoshambuliwa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyokuwa ni tabu kubashiri nini kitatokea. Mimi kwa maoni yangu ni swala la kusubiri, ingawa waziri wa mambo ya kigeni wa Iran amesema mchakato utaendelea na watauharakisha kumpata kiongozi mpya, lakini kuanza kubashiri nani anaweza kuwa katika mazingira ya sasa ya vita itakuwa ni kuongopa, sababu ni miaka karibu 40 tangu Iran ilipomchagua kwa mara ya mwisho kiongozi mkuu wa nchi hii.
Kwa namna vita ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi, Rashid Chilumba, nini hasa Irani inapaswa kukifanya kwa sasa hivi? Pasina shaka tunaona vita vinaendelea na wanatakiwa kufanya uchaguzi ama kumchagua kiongozi mkuu, kuendeleza pale walipoishia, ama kiongozi akaja na mtazamo tofauti wa kubadilisha kabisa mwelekeo.
Bila wasiwasi wowote, mwelekeo utakuwa kwanza ni kujaribu kumtafuta kiongozi mpya, kwa sababu ya lile ombwe la uongozi tulilozungumza kwamba wanaamini wakipata kiongozi mpya mara moja watatuma ujumbe wa aina mbili. Watatuma ujumbe kuwa Iran inao uwezo, Jamhuri ya Kiislamu inao uwezo wa kupata mtikisiko, ikasimama, ikajikunguta vumbi na kusonga mbele chini ya utaratibu ambao umewekwa kwa mujibu wa katiba. Na wakionyesha hilo, itakuwa ni ujumbe kwa wale waliokuwa wanadhani kuwa kwa kumuua Khamenei wanaweza kutikisa msingi thabiti wa utawala wa Jamhuri ya Kiislamu. Kwa hiyo wakimudu kumpata kiongozi mpya, na ambayo nadhani ndio fikra iliyoko sasa miongoni mwa viongozi kule Iran, itakuwa ni ujumbe huo wa kwanza wameutuma. Lakini pili, wanaamini wakimpata kiongozi mpya wataweza kusolidify, kuunganisha mwenendo wa vita, kwamba ukiwa na kiongozi mpya vile vikosi vyote ikiwemo hiki ulichokitaja cha walinzi wa mapinduzi ya Iran watakuwa wanacho chombo kinachotoa mwongozo wa vipi mapambano yaendelee. Hilo ni la kwanza, kumpata kiongozi mpya. Lakini la pili itakuwa ni vipi watamudu katika kipindi cha wiki 3, 4 ama 5 alichokisema Trump kuweza kuikabili Marekani na Israel kijeshi, kwa sababu kama umetizama kwa siku mbili zilizopita unaweza kuona kuna udhaifu mkubwa wa jinsi Iran inavyojibu mashambulizi yake. Inachofanya ni kufyatua makombora ya masafa na droni kwenda kwenye vituo vya kijeshi vya Marekani kwenye kanda ile na vile vile Israel. Lakini kwa bahati mbaya, tofauti na mashambulizi yanayofanywa na Marekani na Israel ambayo yanalenga maeneo muhimu na ya kimkakati ndani ya Iran. Kwa mfano tunaarifiwa meli karibu zote za kivita za Marekani, za Iran zimeshambuliwa na Marekani. Maeneo yale yaliyokuwa ni hifadhi makombora hayo ya masafa na vifaa vinavyotumika kuyafitua vingi vimeharibiwa. Makao makuu ya Wizara ya Ulinzi, makao makuu ya idara ya ujasusi wa taifa. Kwa hiyo Marekani na Israel zinapiga na kwa mafanikio makubwa maeneo ya kimkakati ya Iran yanayosababisha mparaganyiko wa njia za kufanya maamuzi ya nini tufanye baadaye. Na ukifanya hivyo kwa muda mrefu unapunguza nguvu na uwezo wa serikali na vikosi vya jeshi kulipa, kujibu, kupiga, kwa maana hiyo kujibu mapigo. Lakini badala yake mashambulizi ya Iran yanakuwa ni holela. Wamefanikiwa ndio, baadhi ya makombora yameanguka kwenye kambi za jeshi za Marekani, lakini nchini Israel hakuna maeneo ya maana wanayopiga. Makombora yakienda yanaanguka ama kwenye jengo la makazi ya watu ama kwenye kiwanda ama kwenye nini. Kwa hiyo hakuna maumivu makubwa ambayo Iran hadi sasa yamezisababishia nchi hizi mbili zinazopigana nazo kama ambayo wameyapata wenyewe kutokana na mashambulizi haya ya Marekani na Israel. Kwa hiyo akipatikana kiongozi mpya anaweza pengine kuratibu juhudi hizo za kuona kama wanajibu mapigo, wanajibu kwa ustadi. Ni tofauti kabisa na ilivyokuwa mwezi Juni mwaka jana. Mwezi Juni mwaka jana Iran ilionyesha uwezo wa kuishambulia Israel mahala panapouma, lakini safari hii hiyo ndio haijatokea. Na huu ni udhaifu mkubwa.
Kwa maana kwamba huu udhaifu umeonekana baada ya Ayatollah Ali Khamenei kuuawa.
Unaweza kusema hivyo kwa sababu kama makamanda wa ngazi ya juu waliokuwa, taarifa zinasema kimsingi mkutano ambao Khamenei alikuwa anafanya siku ya Jumamosi ulikuwa ni pamoja na washauri na makamanda wa ngazi ya juu wanaoongoza jeshi la Iran na vile vikosi vingine ikiwemo kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Iran. Kwa bahati mbaya wote wakauawa. Sasa ukishakuwa na mparaganyiko kama huo na umetengeneza utaratibu kwamba iwapo tukio hilo litatokea, makamanda kwenye ngazi tofauti za chini wanaweza kuchukua uamuzi wa vipi wajibu bila kuwa na chombo kimoja kinachotoa mwongozo, ni rahisi sana kufanya makosa hayo ya kimkakati ya kutokujua kipi ni muhimu, wapi pa kushambulia na unashambulia vipi. Na vile vile kama maeneo yako yote ya kuratibu, maanake vita ni uratibu. Ukiwa unaona jinsi Marekani na Israel inavyopigana vita vyake, unaona vita vinapiganwa sio nje tu, bali ndani ya majengo, kwamba kiko chumba ambacho kina mifumo iliyounganishwa inayoona kila eneo ambako mashambulizi yanaelekea, inafuatilia kwa wakati kujua kama kweli shambulizi limefanikiwa kupiga eneo hilo, kama haijafanikiwa wanarudi tena kutekeleza shambulio jingine. Sasa kama Israel na Marekani zimefanikiwa kupiga kwa mfano makao makuu ya Wizara ya Ulinzi ya Iran, makao makuu ya Idara ya Usalama wa Taifa, wamefanikiwa kupiga maeneo inakoaminika Iran ndio imehifadhi hazina kubwa ya makombora yake ya masafa, bila wasiwasi wote itakuwa ni ngumu kwa Iran kuratibu mashambulizi ya kulipa kisasi kwa ufanisi kama kwa mfano ingekuwa Khamenei yupo na wale makamanda wake wapo kama ilivyokuwa mwaka jana mwezi Juni.
Asante sana Rashid Chilumba kwa kuwa pamoja nami kwa wasaa huu na kudadafua walau kwa uchache juu ya jambo hili.
Asante sana.